Leo niko na jamaa hatari. Huyu ni kazini yangu. Nilimwambia anaitwa Sila. Tumetoka na yeye kutoka chini tunainuka pamoja. Leo jamaa tumefanya roofing moja hatari. Huyu jamaa ni hatari kwa roofing. Ona ile gazebo. Ile niliwaambia ni open gazebo, ni ya room moja. Jamaa amenidesignia roofing mzima. Mimi na appreciate. Kama uko pale, uko Runda, uko wapi, ukue countrywide. Si tunaenda countrywide. Hata kesho ndio atanimalizia hiyo roofing mabati. Kesho usiku unaenda wapi?
Kesho naenda Mombasa.
Mombasa, Lamu.
Mombasa, Lamu.
Haki ya Mungu, watu wa Kilifi, watu wa Malindi, watu wa Ukunda, wakungoje huko mwezi, wakungoje huko Malindi.
Watungoje huko Mombasa.
Jamaa anaenda Lamu. Namba yake ya simu ni 0724062121. Anaitwa Sila, atakufanyia roofing mzuri na bei yake. Wacheni kusema ati hao watu ni expensive. Huyu jamaa tunafanya kazi na bei rahisi, ndio kazi ikue mingi kwa wingi. So tafuta Sila ukitaka kufanyia roofing zote, aina zote, design zote ako sawa. Jamaa ni talented. Niliwaambia saa hii tunakula talent. Wakamba, tupatane on Thursday, nitakuwa Mbaitu FM, nitamsalimia. Pause ya land.
Mm.
Hii ni gate yangu. Sila ndio amefanyia hii gate, ni yeye alinidesignia. Mimi hata sikuwa na hiyo idea ya gate venye inakaa. Niliita jamaa akanidesignia kila kitu ikiwa hapo. Akaniambia Prezzo, nilikuambia Karen Runda tunaleta Ukambani. Kazi iko aje?
Wenyewe wanaona, hata wanakubali
Iko sawa? Na sisi tunakaa wapi?
Ukambani,
Na tunaishi Kitengela.
Kitengela.
So kazi ni countrywide.
Countrywide.
Hata wakikuitia choo ulisema uko sawa?
Mimi niko sawa, nitawadesignia tu hata wakitaka kitu zaidi ya hii. Na tunawajengea kabisa,
Unawajengea. Watu wa Runda ndio sasa unataka uende huko sasa.
tuwaonyeshe mambo kwote.
Na Karen. Na sasa unasema Runda ingine na ushaleta Ukambani. Kwani kuna Runda ingine?
Si wenyewe wanajionea tu, hata wao wanasema wanataka kukaa kama Runda. Na ni huko home.
Niliwaambia Karen na Runda na waletee Ukambani. Wachana na mambo ya Syokimau. Unajua Syokimau hata ukitaka dumu sasa utapata imengongelewa pale. Lakini Runda ukiweka hadi mabati kama ndumu sasa unafukuzwa. Huko tunaweka dekra.
Yeah, exactly.
Pause. So ile ni open gazebo, tunamaliza kesho mambo ya mabati. Ndio ibaki pale Mouldings, nayo Mouldings itawaka moto. Ile fireplace naweka claddings vizuri pale juu, nifunike, niweke kasilabu kidogo, ndio hapo hiyo round tuweke moldings. So pale ndani hatuweki gypsum, tumesema tunaweka TMG. Huyu jamani hatari, amenidesign akaniambia hapo Prezzo, hakuna mahali hata tutaweka kioo, tutaweka nini? Tutaweka TNG mzuri. Si ndio? Kazi iko aje?
Yenyewe imekubali.
Na mimi unajua venye tunakaa na wewe, hatukai kama makazi. Hata babangu akiniitia kazi lazima nilipe.
Anilipe.
Si niko na bibi na watoto wanasoma. Hakuna cha bure siku hizi.
Naendeleza.
Kila mtu ni pesa. Wewe ukiniitia kazi pale, huu ni kazi yangu, lakini tunakaa ni kama tuna fight. Tunapiga vita. Kozi lazima nimlipe. Juu hata huyu ni mtu ako na familia, tunamlipa. Lakini sisi tuko kwa field moja, roofing, mimi niko kwa Mouldings. Prezzo Logistic Mouldings, huyu jamani hatari. Pause.
Sawa.
No. So pale ukiangalia hii ndio sasa main house.
Hapa ndio tulianza mambo.
Mambo ilianza hapa, si ndio?
Hapa hapa sasa.
Na nawaambianga hii nyumba ni ya bibi yangu. Yangu ndio ile nimejenga pale kando. Si kumaanisha ati tumejenga nini. Nyumba ya wanaume ni gazebo. Hata nini watu wako wakikuja, mabeshte wako huwezi waingiza sitting, unawapeleka kwa gazebo. Hakuna haja ati umeleta Ruto hapa, ameingia sitting, amekaa pale sitting, mtoto anatoka pale, saa hiyo amewekewa kuku, anakuja anachukua. Hapana, jenga gazebo. Jenga gazebo.